Niambie kwanza mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna gani na kuna wakati uliona kama ulienda chini?
Bwana, mchezo ulikuwa uko tafu kiasi chake, ila kwenda chini pale ilikuwa sekandi wangu alikuwa amemwaga maji pale, ndio maana nimeteleza. Ile sio kama punch ndio imenipeleka chini, ndio maana hata kuhesabiwa sijahesabiwa. Ila mpinzani wangu nadhani mmeona wenyewe alikuwa ni mzuri, ila tu amekutana na mzuri zaidi yake, na hao mimi ndio watu ambao ninawataka yani. Yaani hao ndio watu ambao nawataka kwa sababu wanakuwa wanani challenge. Kwa hiyo mpinzani wangu alikuwa ni mzuri kiasi chake, sema tu amekutana na mtu ambaye ana akili nyingi kama wenyewe mlivyoona mchezo ambao ulikuwa uko tafu na ulikuwa ni mzuri zaidi.
Changamoto kuna wakati game kama haikuwa upande wako, yani mchezo haukuwa upande wako hivi, ulikuwa unaonekana unakumbatia sana. Haya ilikuwa ni maelekezo kutoka kona yako ama wewe uliona nini kutoka kwa mpinzani wako?
Hii hapa ilikuwa ni mojawapo ya kumchanganya, kwa sababu mara nyingi unapomkumbatia mtu anakuwa anajenga imani kwamba ushakubali. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya kumuita, ya kumtamanisha kwamba kama ushakubali ili azidi kuja. Kwa hiyo ni akili ambazo nilikuwa nimemtega na alikuwa anaingia kwenye mtego. Ilikuwa nikimkumbatia nikimwachia anazidi kuja kwa kuona kwamba nishakubali. Lakini alikuwa akija mimi naendelea kuscore kama kawaida. Kwa hiyo alikuwa anampoteza.
Umepigana, umetwaa mkanda kwa mara ya kwanza, historia imeandikwa Tanzania mbele ya waziri mkuu. Ilikuwa inakupa hamasa kwa namna gani kila ukifikiria umati wa Tanzania na shangwe lililopo na mbele ya waziri mkuu?
Hii hapa kwanza kila boxer ana bahati yake, na mimi kwanza nimefurahi kwa bingwa namba 1 wa WBO tokea ngumi zimeanza kuchezwa Tanzania. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana kwa kuleta mabadiliko ya ushindi huu hapa, kwa sababu ni mkanda ambao haujawahi kuja Tanzania toka ngumi zimeanza. Kwa hiyo sina cha zaidi ya kuipa shukrani promotion yangu ya Mafia Boxing na kumpa heshima kubwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa heshima ambayo anaendelea kuijenga katika mchezo wa boxing, kwa sababu sasa hivi boxing nao imekuwa ni kazi kama kazi nyingine. Yeah.
Yohana, kwanza hongera kwa kushinda. Tueleze ilikuwa ni moment ya namna gani wakati umeenda chini? Ilikuwa ni moment ya namna gani kwa ni pambano kubwa?
Kwenda chini pale sio kama ni punch, ila tu second wangu alikuwa amemwaga maji chini, palikuwa panateleza, ndio maana hata kuhesabiwa sijahesabiwa. Nadhani hata refari mwenyewe aliona, sababu yule ndo alikuwa muhusika mkuu ndani ya ringi pale. Kwa hiyo ameona kwamba nimeteleza kwa sababu kuna maji, ndio maana akatoa maelekezo pafutwe na mchezo ukaendelea. Yeah.
Mpinzani wako tumemoja hapa amezungumza. Amesema ubora uliomzidi wewe ni speed tu. Yaani una speed na umemzidi na yuko tayari kwa ajili ya rematch. Una nini la kuzungumza kuelekea rematch ama yeye kashapita tunafungua kurasa nyingine?
Mimi hapa, mimi kama mimi, kwa sababu najiamini, siwezi kumkataza mechi muda wote, saa yoyote akiwa yuko tayari. Alete taarifa kwenye uongozi wangu, mimi muda wote, kwa sababu ngumi ni kazi yangu. Siwezi kusema simkatai au yani siwezi kusema simkatai wala sikatai mtu yoyote. Yoyote ambaye nishacheza naye akitaka tukutane tena, mimi niko tayari, kwa sababu ngumi ni kazi yangu.
Kwenye hilo Yohana, kuna mashabiki walikuja, walikuwa wanaimba Haidari, Haidari, Haidari. Unadhani sasa ni wakati wa kurudi kwa Haidari ili umpige vizuri, kwamba watu waone kwamba ile vita ya mchanja na mchanjo mimi nimeimaliza?
Yule pale kwanza ni brother zangu na anamheshimu sana, na mchezo sio kama ni vita. Ni mchezo kama michezo mingine, afu ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nawasikiliza mashabiki, mechi za hapa Bongo nawasikiliza, mechi za hapa nyumbani nawasikiliza mashabiki zangu. Wakitaka burudani kwa kupitia mtu fulani, mimi niko tayari kucheza na mtu yoyote kwenye uzito wangu.
Asante.
Na swali la mwisho, zungumza na Mama Samia, ulimwahidi mkanda utabaki na umeubakisha.
Mama Samia, ndoto ambayo yani ahadi ambayo nilikuwa nimemwekea kwamba mkanda lazima nitauchukua ndio huu hapa. Nilikuwa kabla ya kupanda kwenye ringi nilikuwa nishapanga kabisa kwamba yani pale bora niache roho, lakini mkanda lazima nitimize ahadi ambayo nimemwekea Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mkanda huu hapa kazi kwake, kwa hiyo nimemwekea kuupeleka Ikulu. Mimi natamani sana Mama Samia aweze kushika mkanda huu hapa, kwa sababu ni mara ya kwanza tokea ngumi zimeanza Tanzania hakujawahi kuja mkanda kama huu hapa. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwa bingwa mpya wa WBO.
Asante.
Asante sana.
It's a good fight. Good fight today. And my opponent is so very strong.
How do you come to the opponent?
Sorry.
How do you come to the opponent?
My opponent is so very technical fighter and ring and very speed. Speed.
You Think you want to rematch?
Yeah, I want a rematch
Why you say you want to rematch?
because this fight is for me close fight for me. So it's up to promoter to rematch.
Opponent to the knockdown, three round, out of the four round. How do you come to the knockdown of opponent?
I think knockdown is for me finish because mandatory 10 count is a very long, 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 long count
Why not finish to the game for opponent to the knockdown?
because my opponent is stronger.
Are you happy with this result?
I'm happy. I'm happy with this result to fight and congratulate to my opponent.
So if opportunity come to rematch with this kind of opponent, are you ready?
Congratulations. Yeah.
Ameshajibu.
Yes, I like to rematch.
Tell any word fans of boxing for Tanzania.
I would like to thanks to boxing fans in Tanzania. It's a very beautiful, beautiful boxing. To all people, very supportive boxing.
Thank you.
Thank you very much.
Hongera kwa kushinda. Umeshinda mbele ya waziri mkuu kwa mara ya kwanza. Tueleze namna experience ulioipata, lakini ilikuwa ni pambano la namna gani?
Of course namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo niliyoyapata, si haba, japo watu wengi walitegemea labda nitashinda KO, lakini of course watu wote tunamuomba Mwenyezi Mungu, kila mtu aliomba Mwenyezi Mungu kwamba acheze ashinde. Kwa hiyo mimi niloshinda sio kwamba nisijiite mwenye bahati sana, ni bahati yangu, ni awamu yangu, Mwenyezi Mungu ameamua nishinde. Kwa hiyo nimemzidi labda baadhi ya tekniki, lakini ni boxer mzuri, sio mdhaifu, sio mnyonge, nimeona kwa kiwango chake. Kwa hiyo siwezi nikambeza, ni boxer mzuri.
Kipi kilikwamisha usishinde KO?
Of course kama anavyosema kwamba kuna namna unaweza ukakutana na mpinzani ulichokitegemea usikifanye. Agnes ni boxer mzuri. Sijajua mimi nimemzidi kitu gani au nimemzidi wapi, ila na imani mpaka majaji wamenipa ushindi, kuna kitu nimemzidi. Kuna kitu nimemzidi, lakini ni boxer mzuri, lakini nisiseme kwamba kilichonikwamisha nisicheze nisishinde knockout ni hichi, hapana, ni Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu. Na
Leila, tumeona fight imetamatika. Mimi nakujua haukuwa kwenye ule ubora wa 100%. Unadhani changamoto ilikuwa ni nini?
changamoto kwanza, sijacheza muda mrefu. Sijacheza muda mrefu kwa sababu nimecheza mara mwisho mwaka jana mwezi wa 11 mpaka mwaka huu mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa hiyo kipindi kirefu sana sijacheza, kwa hiyo lazima ubora utapungua. Hauwezi ukawa ule ule wa kiwango kile kilichokuwa mwanzo.
Sababu za kutokucheza ni nini? Mabondia hawapatikani ama wewe management yako inakataa mechi?
Mabondia ni mojawapo ya sababu, lakini pia kuna baadhi ya vitu viliingiliana hapa katikati, kwa hiyo vikanifanya nisiingie kwenye mapambano kwa wakati ule.
Kocha, tumeona ameshinda, lakini wapinzani wanalalamika. Kwa namna ulivyoona pambano, ilikuwa ni pambano la namna gani na nini unahisi ama ulikiona Leila amemzidi mpinzani wake?
Kwanza nashukuru mchezo umeisha salama, lakini siku zote matokeo ya pointi wengi wao hayakubaliki. Inafikia kipindi mi siwezi kusema chochote, inawezekana hata hivyo bondi yangu kwa sababu ana skills nyingi sana, ndio maana tumefikia pale tulipofikia. Ukiangalia sana hao wa kike kama hawajakuwepo ulingoni muda mrefu, kuna mapungufu fulani ambayo yanakuwepo, lakini actually mimi naona kacheza vizuri. Kulalamika ndio jadi ya mtu. Ukiangalia hata kama 1 against 1 unakuta kaongoza Leila, lakini niseme tu hakuna anokubali kushindwa. Kila mtu anaposhindwa kuna maneno atayaleta, na sisi tutalifanyia kazi ili kuogopa haya maneno. Itabidi tutrain kwa sababu sasa hivi itabidi tutrain knockout. Muda mrefu kulikuwa na injury ambazo alikuwa nazo, sasa hivi karudi rasmi tena. Na kikubwa zaidi Tanzania, upande wa kina mama Wanawawekea sehemu kama ya kiburudisho, hawaoni kama sehemu ya kazi yao. Of course kuwapa fight mara kwa mara inakuwa ngumu. Hawa watoto wa kike wana mambo mengi sana. Of course kama achezi nana kwa anaingia kwenye mambo mengine ya yale kujishughulisha hichi na hichi, mradi ipatikane 100 200 maisha yaende. Wito wangu mapromota wasiwasahau, kwa sababu nao wapo sehemu ya kazi yao. Kwenye fight kama hizi tuone hata bauti 3 4 za wanawake nao wawarudishe, kwa sababu naamini wanavyofanya hivyo wanawasaidia kwa asilimia kubwa sana na wao kufika level ambayo inataka kufika. Yote kwa yote namshukuru Mungu, bondi yangu kafanya vizuri. Next time tutafanya vizuri zaidi kwa njia ya knockout.
Leila, zungumza na mashabiki zako. Mwaka ushaisha, ushamaliza.
Mashabiki zangu, mwaka tumeumaliza vizuri, japo sio vizuri sana kama tulivyotarajia, lakini ushindi ni ushindi. Wanakwambia aloshinda kashinda, bata ukishinda hata ukishinda kipopote umeshinda. Kwa hiyo nashukuru sana kwa dua zenu, hata kwa ushindi huu mdogo niliopata. Nashukuru sana, endeleeni kunisupport, endeleeni kuwa mashabiki wangu. Wakati mwingine tutapata knockout. Bado mapambano ni mengi, Leila bado yupo. Kama tulivyopata knockout ya awamu ya mwaka jana, tutapata tena. Of course una wenyewe wapinzani wanamuomba Mungu, sio Leila peke yake anamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo zidi kuniombea shabiki yangu popote ulipo, ili niweze